Habari rafiki na mpenzi wa DodomaLeo Digital, na ukaribisha kwenye makala hii ambapo tunamzungumzia mtu ambaye amekuwa akivuta hisia kali sana kwenye ulimwengu wa soka. Mimi ni Samson Richard na leo nataka nikusimulie hadithi ya kipa huyu kwa namna ambavyo utaweza kumfahamu vyema, kama vile unavyosikiliza sauti ya rafiki akikusimulia jambo la kufurahisha na lenye kushangaza. Sasa basi, wacha nianze na swali. Unawaza nini linapokuja jina la kipa mzito zaidi duniani? Hapa ndipo tunakutana na Daniel Badislav, kipa kutoka Romania mwenye uzito wa takriban kilo 130 akichezea timu ya AS Ciorogira. Daniel sio kipa wa kawaida kabisa, na sio tu kwa uzito wake, bali pia kwa hadithi ya namna alivyojipatia nafasi kwenye timu yake. Muda mwingi watu wanashangazwa na jinsi bado anacheza, lakini ukweli wa mambo ni kwamba nafasi yake inaungwa mkono na mama yake ambaye ni mmoja wa wamiliki wakuu katika klabu hiyo. Tafakari hilo, kipa ambaye timu yake ilazimika kubadilisha mfumo mzima wa uchezaji ili kulinda lango lake. Ciorogira FC imepitia changamoto nyingi ikiwemo kushuka daraja kutokana na uzito wa majukumu ya Daniel uwanjani. Kama hujawahi kusikia kipa anayecheza huku akiungwa mkono na wachezaji saba wa safu ya ulinzi, basi hadithi ya Daniel ni ya kipekee kweli kweli. Lakini rafiki, hebu fikiria, japokuwa mashabiki na wapinzani wanacheka, lakini Daniel Badislav anabaki kuwa mchezaji mwenye moyo na nidhamu, huku akitangaza mapenzi yake kwa klabu ya Real Madrid na kipa wa zamani wa timu hiyo David De Gea. Hali hii inaonyesha kuwa licha ya ugumu wake uwanjani, bado anapata burudani na furaha kwenye soka, jambo ambalo limeendelea kumweka uwanjani kwa muda mrefu. Kwa hivyo unavyomsikiliza Samson Richard hapa, nataka nikupe changamoto. Usifikirie kila mchezaji anayeonekana kuwa tofauti ni mbaya. Hadithi ya Daniel inatufundisha kwamba hata wale tunawadharau wanaweza kuwa na ndoto na wakati mwingine wanatimiza ndoto hizo kwa msaada wa watu wanaowapenda zaidi. Na kabla sijamaliza, naomba nikukumbushe tu, hakikisha umesubscribe katika chaneli yetu ya DodomaLeo Digital kwa makala zaidi zenye burudani na elimu. Siku yako iwe njema na tuonane tena kwenye makala zinazofuata.